Alionipa uwezo tena kwa kunifikisha kwenye kanisa hili, kwa sababu niliona yani mambo makubwa sana aliyonisaidia sana Mwenyezi Mungu. Kingine nachotaka kushukuru Mungu, jamani, satani ni yani ni sijui nisemeje kwa kilugha chetu, satani ni muyovya. Kwa nini nimesema hiyo? Kwa sababu huu ushuhuda ulikuwa kwa Jumapili, ndio nilikuwa ninataka nitoe ushuhuda, lakini satani akaendelea kuning'ang'aniza kwenye kiti, kaa usiende kutujarilisha.
Muyovya kweli.
Unajua, na leo tena, jana alikuwa kumbe nimetoka naye tena nyumbani, sijui nanitega njiani, sielewi. Lakini mwana wa Mwenyezi Mungu amenisaidia akaja kaniokoa. Sasa leo inatakiwa nimjalilishe.
Dhalilishe kabisa. Mdhalilishe kabisa.
Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, hiyo wiki iliyopita ndio nilitoa ushuhuda kwa kutokea kwenye ugonjwa uliokuwa umenitokea kuanzia kwenye miguu. Mguu ulioanza kukamata mmoja, ulipokamata mmoja na mwingine tena. Kwa ushuhuda niliotoa, kama satani yani amesimama mlangoni amenisubiria, kaenda naye. Nilikuwa nimetoa ushuhuda kwa nimepona kabisa. Na kile kilichokuwa kimebaki kuingia humo, kwa yani chote kimeoshwa. Lakini subiri nifike nyumbani.
Ni muyovya.
Nikaingia kibandani kwenye biashara vyangu. Ule ugonjwa tena ulirudi jamani. Yaani nilipounama kuingia mlangoni wa kibanda, sasa unaingia unasimama humo ndani. Kasika ule mguu umechomwa kama yani kisu kimechomwa kabisa. Kasema jamani, hiki ni nini tena? Nimetoa ushuhuda kabisa kwa nimepona. Alafu tena niende nitasemaje tena?
Ni muyovya.
Kile nilichotolea ushuhuda tena kimenirudia jamani. Tena kilikuja kwa mwendo kasi. Niliteseka humo kibandani. Miguu yote basi imeshika kabisa. Hii mishipa hii ya humu, yani kama yani ni mtu anavuta kabisa ichomoe. Niliendelea kuteseka kuteseka mpaka kutoka kwenye mauzo mida saa 4 kuingia nyumbani, hali kagoma. Yani hali kagoma kabisa, kazidiwa zaidi. Nilisikia vile vya humu vinapanda humu, vinaendelea kupanda mpaka moyoni. Kilichofanya nilianza kumulilia Mungu. Nililia, yani kalia. Mume wangu akaniambia ate, mke wangu usilie. Unavyolia yani satani unaendelea kumpa nafasi. Kwa cha kwanza omba Mungu atakusaidia, atakuponya. Sikufanikiwa kusoma, lakini kuna kabiblia ka mwenzangu kako kwangu. Kwa sababu nilikuwa nasikia roho ina, yani vitu vinavuta roho kabisa, vinataka kuichomoa. Kachukua kale kabiblia kaweka kifuani. Kaendelea kuomba Mungu nisaidie. Hapo naendelea kabisa kusikia kabisa nazidiwa mno. Tafuta namba ya mchungaji. Unajua shetani ni hatari jamani. Wapendwa wa Mungu, kwa kweli yani kumjua Mungu ni vizuri mno. Nililala na kale kanani kifuani. Nimetafuta namba ya mchungaji aliyonipa ndugu yangu, sijui tuliandikaje. Kuangalia namba nile nakuta sio yenyewe. Sema hapa sipomtafuta mchungaji, naona hali yangu kwa kweli imeshaisha tayari. Lakini hapo piga simu, simu haipatikani.
Unaendeleaje sasa?
Nasema kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu kabisa nimepona. Na
Amina. Piga makofi kwa ushindi. Shetani ni muyovya. Yep.
sasa namshukuru Mungu kwa Kabisa hamna, siwezi kukaa naye. Kwa nimeshindwa kupata namba ya mchungaji, ni lazima nifike hapa kanisani. Mume wangu alinipa nauli, wewe nenda tusikae hapa na hiyo hali uliyolala nayo, nenda ukamwone mchungaji. Nilipokuja Mungu alisaidia, nikamkuta hapa yupo na mwingine. Kitu kilichotokea kikubwa, mambo yote aliyokuwa amejificha yote akaweka hadharani. Jamani, Mungu aliyofanikisha ukafika kwenye kanisa.